Ilikuwa around 6 jioni, kijana akakimbia hiyo choche, kuna choche hapo pale nauzia. Kakimbia raundi ya kwanza, huyo polisi akamkimbiza. Kakimbia ya pili, ya tatu wakarudi na yeye. Huyo kijana alikuwa amesimama kwa poli ya stima. So huyo polisi aligeuza huyo kijana hapo kwa poli ya stima, alimpiga risasi kama 20 tukiona na macho. Watoto wako hapo, hawa huyu nilifanya kuficha, lakini sasa huyu ni mkubwa, waliona mtoto kutetemeka hadi hakuna kuongea, alitetemeka hadi hawezi ongea. Kutembea ilikuwa ngumu, juu ilikuwa so horrible. Mtu mwenye umeona mkikimbizana saa hii amekuwa kichungi, nilikuwa nasikia wakisema kichungi. Sasa vile niliambiwa about dance group, niliona iko sawa, mtoto anaenda na spend huko time yake yote. Saa ingine wanatoka wanaenda wanadance huko kwa street, at least wanaonyesha watoto wengine kuna mahali mnaweza ingia, si lazima uingie kwa crime, utumwe hii na hao vijana wakubwa, utumwe hii uingie machoche. Kwa majina naitwa Elizabeth Awino Odoyo, mkaaji wa hapa Huruma, Mathare ya Beadslands, na niko na mbele yenu hapa watoto wangu wawili, my first born and my second born. Huyu mkubwa anaitwa Andy Miles Sine, ako grade 6, na huyu ni Miguel Micho Mondi, ako PP2, na wote ni madancers. Kuna rafiki yangu fulani hapo alikuja hapo pale nauzia, nilikuwa nauza bajia na chipo. Kakuja akanambia, "Mama Miles, unaweza taka watoto wa dance badala ya kukaa kaa hapa idle mtaani?" Nikamwambia, "Yeah, naweza taka wa dance, lakini sasa hizo mambo za pesa mimi sina, siwezi afford hizo kuwapeleka dance za pesa." Ndio akaniambia, "Hapana, kuja tu nitakuonyesha mahali watoto wa join." Siku yenye huyo mama aliniambia nitakuja nikuchukue nikupeleke, nili make sure nimeacha mtu kazini, nikuje nione pale yao watoto wangu wanakuja. Kukuja nikapata ni mahali pazuri na nikamwambia huyu ndio dancer, huyu mwingine si dancer. Akaniambia hakuna gumu, hata huyu ndiye atakuwa the best kushinda huyu. Sasa ikifika saa fulani anapiga ndio hao watoto wanarudi. Nikapata ni the best place. So vile anaenda class nilikuwa nadhani atadidimia. Kumbe nimeona tu ako sawa. Kaitwa shule, nikaambiwa still anado poa. Wakitoka shule weekend wananiambia, "Mama, tunaweza enda dance." Naambia endeni, badala mkae hapa idle, mambo ni mingi huku mtaani. Kama sisi wazazi wa tuna raise watoto hapa Mathare, juu tunajionea vijana wakiuawa mbele yetu, si ati yenye tunasikia. Mnaweza kuwa tumekaa tu hapo barabarani, mnasikia vijana wameshanyang'anyana simu, wanakimbizwa, nakimbizwa, naingia machochoro, anakuja namaliziwa hapo karibu na wewe. Kama sasa kuna huyo alikuwa amekimbizwa akakuja kumaliziwa tu karibu na pale nafanya kazi. It was so shocking. Hata hawa huyu nilifanya kuficha, lakini sasa huyu ni mkubwa, waliona mtoto kutetemeka hadi hakuna kuongea, alitetemeka hadi hawezi ongea. Hiyo suri ilikuwa na stress sana, juu wewe mwenyewe unaogopa. Naambia mama, kwani amefanya nini kijana mdogo hivi? Tukishafika sasa mahali sasa ameanza kuongea, lakini kenye aliona mdomo ilikata kuongea. It was so shocking. Mpaka nilitamani at least kama naweza toka hii Mathare. Sasa vile niliambiwa about dance group, niliona iko sawa, mtoto anaenda na spend huko time yake yote. Saa ingine wanatoka wanaenda wanadance huko kwa street, at least wanaonyesha watoto wengine kuna mahali mnaweza ingia, si lazima uingie kwa crime, utumwe hii na hao vijana wakubwa, utumwe hii uingie machoche. Sometimes pia kama kuna hizi nini feeding program, anawaita kujeni huku, wanakuja wanakaa huku the whole day. Wazazi wengine wananipigia, "Mama Miles, hiyo dance yenyu iko sawa, leo mtoto wangu kuna changes, si venye alikuwa." Naambia mjoin, mtoto akae huko kushinda kukaa huku kwa street, anakaa na hawa big boys, anasikia stori zao na stori zao ni zile mbaya. Mimi naweza taka studio kama hii ikuwe kila mahali, juu bado kuna watoto pia wako mbali, kuna wale wako huko Mathare huko ndani, hakuna place kama hii wanaweza patana, washikane at least waweke akili zao pamoja.
Watoto kama hii rika, hata si hawa rika peke yake, hata hawa rika kubwa wanaweka minds zao hapo, at least waweke minds kwa crime. At an early age, kama huyu sahii ako 12 years, na utapata mtoto wa 12 years, hii age yake ni mtoto mtukutu mbaya. Sasa mimi as a mother, huu mtoto wakati ametoka shule pale, lazima report kwangu. Najua anafaa atoke shule 5:30. Akinikujia kwa nyumba 5:35, nitamuuliza hii dakika 5 ulikuwa wapi? Juu mambo ni mingi. Kuna kesi bado ya mtoto alikuwa rika yake, so yeye alikuwa anatoka, mama pia ako busy. So mtoto akitoka, hao vijana wakubwa wanampea some drugs, anapeleka area fulani. Sasa unaona hiyo kitu bado iko kwa akili yangu. Akifika namwambia, "Miles, ulikuwa na kina nani? Huyo kijana alikuwa anakuambia nini?" Juu najua hao vijana wakubwa wanatumiaga hii group ndogo. Nibebe hii, nisafishie kwa huyu, nipelekee huku Roe, juu najua sisi tunastay karibu na maroe huku. Peleka hii, unajua polisi akikupata haezi kuuliza ni nini. Yeah, so lazima nikuwe strict na yeye. Akitoka shule 5:30, akuwe hapo. Hiyo 5:30, sio 5:35 juu mambo ni mingi hapa nje. Kuna enzi, kuna mtoto alikuwa mkubwa kuwashinda kwa hiyo shule yenye alikuwa. So mtoto alikuwa anakuja na inaitwa something of shisha. So mtoto anakuja kuuliza, "Mama, shisha ni nini?" Unashindwa, hii the word shisha umetoa wapi? Kumbe kuna influencer kwa darasa. Sasa ikipata kama mtoto akili ijakuwa stable, ataenda join na akose kukuambia. Kitu yenye anajionea wenzake huwa wanafanya. Akuja kuambia, "Mama, nataka hizi viatu. Niliona nani amevaa hizi viatu." Sasa hiyo ni peer pressure. Sasa ni mtoto wako ukae na yeye, uongee umwambie, "Baba, siku yenye mimi nitakuwa poa, mimi sitakubuyia kama hiyo. Nitakubuyia ingine zaidi kushinda hii, hiyo, we tulia. Usiangalie chenye wengine wako nayo na usifanye chenye ule wanafanya. We fanya, si nilikupeleka shule kusoma, we soma." Kulikuwa na kijana, he was a bad person, bad person, anashikwa, anaenda inda, anarudi, yani hivo. Anashikwa, analala hapa John Saga, anarudi. So anasema tu nitachange, nitachange, nitachange. Lakini huyu kijana hachange. Aibe, mkianika manguo kwa kamba, amechukua. Mlango tu hii one minute ukienda dukani, ameingia, amechukua kitu, lakini hakubali. So kuna one day, alienda akaangukia pabaya. He was beaten, alipigwa, so ilikuwa ni arushwe kutoka kwa ghorofa, fourth floor, mpaka chini. So kabla unini, kama watu wanajua mzazi wako, unaitwaga, "Ebu kuja, mama nani, kuja ushuhudie tukiua huyu mtoto juu ni mtoto ule hasikii. Juu tumbo yenye imezaa yenyewe huwezi kubali." So mama aliplead na watu. Aliplead, akalia, akalia, "Wacha tu mtoto wangu atachange, nitampeleka ushago." So alipeleka huu mtoto wake ushago, akakaa, akakaa. Some years back, kakijana kalirudi. So vile alirudi, mi niliona is a changed person. Sio venye alikuwa anaiba, but walihama. So hatujui kama pali walienda, aliendelea kuchange, ama ilikuwa tu hiyo kupima pima watu kiasi. Hiyo ilikuwa last year. Shule ilikuwa imefungwa, ilikuwa around 6 jioni. Tumetulia tulia hapo. So, hiyo the moment tumetulia, kijana akakimbia hiyo choche, kuna choche hapo pale nauzia. Kakimbia raundi ya kwanza, huyo polisi akamkimbiza. Kakimbia ya pili, ya tatu wakarudi na yeye. Kama amemshika mkono. Juu sasa mamake alikuwa anaishi tu hapo area, akaambia wengine wamshikilie tu hapo. So huyo kijana alikuwa amesimama kwa pole ya stima. Mamake akaenda akaitwa. Mamake kuitwa akaambia huyo polisi, akaambia huyo mama, "Nilikwambia aje? Ati uliniambia nipeleke mtoto ushago. Umempeleka?" "Eh, si nimempeleka na alirudi." "Nimekwambia, si nilikwambia huyu mtoto nisiwahi muona huku mtaani." So huyo mama akaanza kuplead na huyo polisi. Haki mshike tu mpeleke stenje. Kwani huyo polisi alikuwa anasikia? So huyo polisi Aligeuza huyo kijana hapo kwa pole ya stima, aki alimpiga risasi kama 20 tukiona na macho. Watoto wako hapo, hawa mama ako hapo kwa area tumejaa hivi, watu wamejaa, risasi 20. After kumaliza hizo risasi 20, huyo polisi akaanza kudansa hapo. Aki kama sisi wazazi, mi hiyo siku nilishindwa kuongea, siku kutembea ilikuwa ngumu. Alimpiga risasi 20, yani hata, ni kama hata zilipita. So si tulidhania vile amemwambia ashikilie hiyo pole, kumbe ukiambiwa upenduke nyuma ndio uonekane ni kama ulikuwa unakimbia. Aki alimmiminia risasi. Huyu mama akaanza kulia kabisa, aki nimekuambia tu usamehe mtoto wangu. Huyo polisi akamgeukia tena, unataka nikuue umfuate? Ndio sasa wamama tukaanza kupiga nduru. Ndio sasa akaanza kufiatua sasa za juu, ndio watu watawanyike. Hivyo ndio watu walikimbia. Mi hata sijui vitu zangu ziliendaga wapi, juu ilikuwa so horrible. Mtu mwenye umeona mkikimbizana saa hii amekuwa kichungi, nilikuwa nasikia wakisema kichungi. After hapo huyo mama akaambiwa sijui atazilipa aje hizo nini, na akaambiwa tusichange kwa mtaa, wakiua mwizi hatuchangi kwa mtaa, ni ung'ang'ane vile utapeleka hiyo maiti yako. Sasa tujui venye hii mama ilienda akahama, hakuna justice juu alikuwa amesema ati amemuonya ukipewa fare unaenda ushago. So mama alisema amepea mtoto wake fare, ameenda amerudi. Sasa alikuwa aliplead haki venye tu mzazi unaweza plead. Sasa tukasema haki polisi naye si mtu hufai kufanya hivyo, hata hufai kuua mtoto wangu nikiona, afadhali tu angemuua ndio aende aite mama yake. Sasa alimuua hapa kwa mama yake, ilikuwa kama sasa hapa kwa barabara. Naona majirani wote wameona, yani watoto wameona, it was bad. So kuna huyu mboys pia alikuwa kijana msafi, msmart, kwao tu wamejiweza. So tufununu tu tunakujaga tu huyu chali anakuwaga dingo, anakuwaga dingo, we uamini. So siku moja tu walianza kukimbiziwa huko Koch. Ai, sasa mnashindwa mtaa ati kwani ule kijana anakuwaga mwizi? Kukimbizwa ilibidi amekuja mpaka wapi? Mpaka kwao, kwa mama yake hapa pale watu wanaishi. Bahati ya Mungu ama ni bahati ya shetani, mi sijui. Huyu kijana walikimbizana kutoka Koch kukuja kufikia hapa kwa stairs. Sijui kama hiyo ndio ilikuwa risasi ya mwisho ya huyo polisi. Alimwekelea tu moja kwa stairs hapo. Nikasema, oh Mungu wangu, ingekuwa watoto wanateremka ama kungekuwa na mtu, hii ingekuwa kesi gani? So the mother alikuwa juu, si ndiye akaanza kusikia uwe nani wako ameuawa hapa kwa stairs. Do you know huyo mama alikataa, akasema ni the wrong person, mtoto wake anafanya kazi. But polisi venye nilisikia wakisema waezi ua the wrong person, huyo anakuaga mwizi. But stand ya mama ilibaki, mi mtoto wangu hajai kuwa mwizi, ni yeye alipwe. So hizo kesi nasikiaga tu bado zinaendelea, but alishakufa, so kesi inaendelea, sijui alipwe. Sasa kuna waga na vitu kama hizo. Sasa ni mzazi wake ndiye anajua na mapolisi. Polisi nayo alibaki huyo anakuaga mwizi, lakini mama ni the wrong identity. Inafaa kama polisi anakuja, akuja at least arrest tu, sio kuanza hiyo vita. Juu vijana pia si wanyonge, wanaanzana na hao. Na the moment mnaanzana, anakufiatua. Sasa kenye tunaliaga, wanafiatua mbele ya watoto. Yenye inapea watoto wetu stress. Hata mtoto hawezi concentrate shule. Atashinda kuona ile kitu yenye alijionea jana. Mtoto atakushindia mama, hii ni nini inafanyika? Mama, hizi ni nini? Inatocha akili ya mtoto kabisa. So pia hao inafaa wakikuja at least kushika mtu wanakuja in a good way. Si ati wanakuja pia sometimes wanakuja wanalipua lipua, umetoroka umeacha vitu hapo, wengine pia walikuwa tu wezi, wameendelea kuiba. Unaona? Inafaa wanakuja na maana ingine different. Huyu nilikuwa naambiwaga mtaani na watu, mama nani huyu mtoto wako ni dancer. Si umfungulie akaunti ya TikTok. Na mimi sijui hata kufungua hizo vitu.
Naye huyu mwingine nilimleta huku kama yeye hajui. So venye yule rafiki yangu alinirefer kwa Motivated Mindset Dancers, ndio nikakuja manager wa Motivated ndio akanifungulia account ya huyu Young Miguel. Ndio tena wakafungua ya Miles MMD. Hao ndio walifungua account yao, mimi sikuwa najua. Mi ndio huwa na record, sometimes wanarekodiwa hapa ndani. Hata kama hatuna bado zile kamera clean. Nachukua tu na simu ya manager wetu, ama sometimes nachukua na yangu. Sometimes pia nawapeleka huko town. Wanafanya tu video video. Kuna siku Brian na David walikuja huko mtaani. Ikakuwa nilikuwa nataka kufunga na kulikuwa na wimbo ilikuwa imetrend sana. Hii Donjo Maber. Ndio wakaniambia, hebu leta tufanye hii nini hapa. Hii lazima itrend. Mimi na trust Gibrayo sana. Kaniambia hii lazima itrend walai. Wakachukua simu, wakasimamisha hapo kwa barabara naye watu walijaajaa, sema eh, hawa watoto wanajua kudance, watoto wanajua kudance. Wakaiweka hapo. Aki the next minute nikienda kwa nyumba. Hey, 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 hey. Nilijua hiyo siku naomoka, lakini sikuomoka. Ilikuwa 2.2 million viewers. Likes sijui ilikuwa na likes ngapi. Nikasema hii likes kama ingekuwa inaweza nimalize mashida zangu oye. Hey, sikuamini, lakini walienda viral. Walidance na uniform. Wakaenda viral wakiwa wawili. Tena sasa kitu 2 weeks back tena wameenda tena viral kabisa. So ilikuwa ni I think ni this week on Tuesday. Njua nikitoka nini, nikimaliza shughuli zangu, kama kuna connect hapo mtaani una nini, nikawapostia, tukaenda kwa nyumba, tukaingia online kidogo. By the time nataka kulala, nimalizie hiyo bundle yangu ya 10. Hey, naona ya huyu wamemute video kama tatu za huyu na ni zile zimeenda viral. Hey, stress ikanishika, hiyo usingizi ikaisha. So nikaita huyu Miles, Miles, hebu kuja. Hebu kwanza niende kwa akaunti ya huyu. Kufika kwa akaunti ya huyu ishaenda. Ai, hata kama nilikuwa na pressure zangu sijauza the whole day. Sio zitaisha. Tulikuwa na stress sasa juu ya akaunti ya huyu. Ishaenda, nimeandikiwa suspended. Mtoto mwenyewe alikuwa na exam kesho yake. Hata tunasemaga hizo TikTok is for fun. Eh, si for fun. Kutafuta followers si mchezo. Huyu mtoto alilia stress. Huyu naye anauliza, mama, yangu pia imebaniwa, yangu pia imebaniwa. Yako haijabaniwa, ya huyu ndio imeenda. Thank God. Kufikia asubuhi mi kuwa nini, kuwazindikisha wavuke barabara, sijui nilikuja nikafinya nini, zikarudi back tena. Sasa kwa saa hii nimeogopa, hata naogopa kupost, hujui ni nani ataichukua tena. Juu sasa hii mambo ya kunini ndio imekuwa sana, ziko na the same followers. Mm. Ni sasa saa hii hujui upost nini, usipost nini. Juu unaona ukipost hii ina mute, ukipost hii ina mute. Tena nasema ati ni young age. Najua siku moja watafika mbali wenye wana watch. Najua one day, hata kama si saa hii, but some days to come, najua watoto wangu watakuwa mbali, wamefikia wale wengine wenye tunaonaga British, wale watoto wako na kama hawa Mathare Kids, najua watafika hiyo category tukiwa hapa Motivated. Juu Motivated, unajua sijai nini, mi mwenyewe kama vile na manage account, hawa kina Brayo ndo wananishikilia. Sijawahi kuwa extend mpaka nikafika Ramogi TV. Unaona? Sasa hiyo ni one step forward. Ndio sasa tuna focus ahead, tunajua at Motivated tunaenda mbali. Mimi ni mama maboys hapa. Watoto wangu wana trend TikTok, sijui TikTok inalipaga aje. Jamaneni, jamaneni serikali. Kujeni muone hawa watoto wangu. Nani atawasponsor? Nani atawapeleka shule? Nani atawapeleka hizi vitu zenye mi naonaga kubwa kubwa? Kujeni mnitoe kwa hii slums ya Mathare. Kama unani watch, kindly help a mother who is in need. Thank you.
Hello guys, kwa majina ni Andy Miles na mi napenda kudance. I dance for passion and empowerment. Naweza penda kaa watu wana watch hii show wanaweza nibuyia my personal camera ili niweze kushoot To improve my videos. Na mnaweza nipata TikTok kama Miles MMD. Na kama kuna watu wanaweza nipatia connection ya kwenda Oga Obinna show, wakuje tu wani support so that I can show them my talent. Na kaa pia kuna sponsor anaweza kuja kunilipia school fees and my academics, akam tu anilipie, nitashukuru sana. Na pia mtu sponsor anaweza kam huku atutoe Mathare kwa sababu kuna mambo mingi huko, na mi nataka tu one day nitoe my mother huku Mathare. Thank you.
Yes, unaitwa nani?
Naitwa Mgeni Chumuli.
Unasoma shule gani?
Mtoto Mabatini Center.
Wewe ni wa dance school gani ya Miguel?
Motivated Mindset Dancers.
Yes. Tunaweza kuona wapi? TikTok ama Facebook?
TikTok.
TikTok. Unaitwa nani TikTok?
Ni Young Miguel.
Young Miguel. Nice.